Tunadhoofika kwa majanga kutufika, tunayapata mashaka, waja wameshatutoka. Sote tunadhoofika kwa majanga kutufika, tunayapata mashaka, waja wameshatutoka.
Babdeo Miladu Online TV kwa mara nyingine tena hii leo inakukutanisha na mmoja kati ya waimbaji wa kasida chipukizi hapa jijini Dar es Salaam, na atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini ninachofahamu huyu ni mwimbaji chipukizi wa kasida anayetokea kwenye group maarufu kabisa hapa jijini Dar es Salaam, linafahamika kama Mazauj. Nafahamu kwamba Mazauj ni mkusanyiko wa madrasa za Ugweno, lakini hivi sasa limekusanya watu tofauti tofauti na limejijengea umaarufu mkubwa kwa kuwa limekuwa likiandaa hafla zake, event zake mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Binafsi nimewahi kuhudhuria moja kati ya event za Mazauj. Kwa hakika kuna ubunifu mkubwa sana na vijana wamejipanga, wanafanya kazi nzuri na inaonekana wazi kabisa kwamba kadri Mazauj watakavyokuwa wakiendelea kufanya event zao ndivyo ambavyo ubora unazidi kuongezeka katika kile ambacho wanakifanya. Sasa hii leo tumetembelea eneo la Magomeni hapa Dar es Salaam na tunakutana na mmoja kati ya waimbaji wa kasida chipukizi kama ambavyo nimekuambia. Atajitambulisha yeye mwenyewe na nafahamu ametoa kasida yake hivi karibuni, atatueleza. Tutazungumza naye mawili matatu tupate kumfahamu zaidi. Jina langu naitwa Khamis bin Nasr, karibu sana. Asalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, angependa kukufahamu jina,
Mimi naitwa Sudi Ali, ni mwimbaji kutokea katika kikundi cha Mazauji Tanzania, Dar es Salaam.
historia yako kwa ufupi tu ikoje mpaka ukajiunga na kikundi cha Mazauji?
Mimi mpaka kufikia katika kujiunga katika kundi la Mazauji, nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni mtu wa Mazauji. Aliniambia tu bwana, twende shughulini nisindikize. Baada ya kumsindikiza nafika pale, nikapewa nafasi ya kusoma mlango wa kwanza, nikasoma. Basi siku ya pili nikaitwa tena, nilivyoitwa tena nikaenda. Sasa siku ya tatu ikawa imetokea shule ambayo ina limit ya watu 15. Sasa jamaa akabidi aniache. Lakini baada ya kufika kule aliulizwa na uongozi, yule mwenzako ambaye ulikuwa unakuja naye yuko wapi? Akaeleza nilipo, basi nikapigiwa simu, nikaitwa mpaka sehemu ambao walipo. Basi toka siku hiyo ndo kama nikasajiliwa rasmi katika kundi la Mazauji.
Kabla ya hapo ulikuwa pengine kwenye madrasa ama
Hapana, sikuwa kwenye madrasa.
sasa yani uwezo wako huo ama kipaji chako cha uimbaji wa kasida na nashidi kilikujaje?
Mimi uwezo wangu ulikuja pale baada ya kuona watu, nilikuwa napenda sana kuona watu wakiimba imba, na mimi nikawa najiimbia tu. Kumbe katika kujiimbia nilikuwa na kipaji tayari ambacho ninacho. Kwa hiyo uongozi wangu ukaona hicho kipaji, wakabidi waniambie, bwana wewe una kitu ndani yako, inabidi tukifanyie kazi. Yeah.
Nataka kufahamu sasa kazi ambazo pengine umewahi kuzifanya ni kazi zako kwa maana ya kasida zako ambazo pengine umewahi kuzifanya wewe mwenyewe binafsi ni ngapi, au ndio mara ya kwanza?
Kwangu mimi hii ndo mara kwanza niliimba na kundi zima la Mazauji. Niliimba kipande tu, lakini hii ambayo nimetoa jana ndio official ambayo nimeimba mimi kama mimi mwenyewe. Ni kazi yangu ya kwanza.
Inaitwaje?
Inaitwa Tusijisahau.
Tusijisahau.
Ndio.
Inazungumzia nini hasa pengine kwa ujumla, ambaye hajawahi kuisikia, kwa sababu umetuambia kwamba ndo kwanza imetolewa tunasema kwenye makaratasi yani. Inazungumzia nini hii kasida ya Tusijisahau?
Hii kasida ya Tusijisahau inawakumbusha watu kwamba wasijisahau, yani inakumbusha tu kwamba wasijisahau, na kwa sababu binadamu wengi sisi tumekuwa kujisahau zaidi, ndio maana kuna verse ambayo inasema kwamba tumepewa akili na matamanio ili tuitamani pepo yake yeye, lakini tunapopata mali ndio inakuwa jivunio la kumsahau yeye. Yani kiujumla inakumbusha watu wasijisahau kufuata dunia, maana wakijisahau kesho atakuja kujutia. Yeah.
Inaonekana kuna maneno mazito sana ndani yake ambayo yanamfanya mtu ajaribu kutafakari na ajitafakari yeye mwenyewe lengo la kuletwa hapa duniani, si ndio maana yake? Nani ambaye huwa anakuandikia mashairi au unaandika wewe mwenyewe?
Mimi naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe?
Ya, naandika mwenyewe.
Hakuna pengine mtu yoyote ambaye anakusaidia pengine idea?
Idea, yani mimi vitu vingi waga nafanya mwenyewe. Alafu nikishafanya napeleka kwa uongozi, uongozi wa kazi ni kukagua na kusahihisha sehemu ambayo ilikuwa imetoka kidogo. Yeah.
Na zoezi zima mpaka labda kuingia studio na kurekodi, nafahamu kuna changamoto kadhaa. Ni kundi la Mazauji, pengine uongozi wa Mazauji ndio ambao wanakusaidia katika kufanikisha hilo ama inakuwaje?
Uongozi wa Mazauji ndo nasimamia hilo. Yeah.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki, kwa sababu nafahamu tasnia ya kasida inakuwa siku hadi siku, na wewe ni mwimbaji mchanga ama naweza kusema chipukizi. Kuna waimbaji wengi sana ambao hivi sasa wanafanya vizuri. Kitu gani ambacho ungependa kuambia wale wapenzi wa burudani hizi za kasida?
Mimi napenda kuambia kwamba ndo nimekuja rasmi na ndo nimeanza rasmi, watarajie vitu vingi sana kutoka kwangu na vilivyokuwa vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Ya, wasikate tamaa wala wasichoke, wanipokee mimi kijana wao, ndo nimeanza safari yangu rasmi sasa.
Katika waimbaji wa kasida ambao wewe unawafahamu, unaweza kunitajia japo watatu ambao wanakuvutia zaidi?
Mimi mtu wa kwanza ambaye alinivutia kabla hata sijaanza na mambo ya kaswida, nilikuwa namsikiliza sana Brother Nas. Ya, na nilipokuja kwenye kundi la Mazauji, uimbaji wa Suleish ulinivutia zaidi. Na uongozi wangu wa baada ya kuniangalia kiundani zaidi, wakasema wewe hebu jaribu kumfuatilia Maharizeni, jaribu kuimba kopi zake kama unaendana naye. Ni kweli nikamfuatilia, nafanya hivyo mpaka sasa hivi. Ya.
Ulipata mawazo pia kutoka kwa baadhi ya watu ambao uko nao katika kundi la Mazauji, sio?
Nilipata mawazo hayo.
Kabla hatujamaliza mazungumzo yetu, hebu tupe kionjo kidogo cha hii kasida yako ambayo unasema ndio kwanza unaitambulisha kwa mashabiki wa kasida.
Okay. Tumepewa akili na matamanio ili tuitamani pepo yake, lakini tunapopata mali ndo inakuwa jivunio na kumsahau yeye. Amesema Mola Karima ndani ya kitabu chema, tufanye yalo mema ili tupate salama. Ya umo unatosha.
Uko vizuri, uko vizuri. Na nafikiri jitihada zaidi zinahitajika ili uweze kufika mbali zaidi, si ndio? Na naamini kwa sababu upo kwenye mikono salama ya Mazauji, naamini kila kitu kitakaa vizuri. Chengine chochote cha kuzungumza kabla hatujafunga mazungumzo yetu?
Mimi kwanza, sisi Mazauji tumeandaa event yetu ya Mazauji Lunch Party na season 4 sasa.
Itakuwa ni season 4 hii inayokuja. Itakuwa lini?
Itakuwa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 9 2020, itafanyikia Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Na napenda tarehe 6 mwezi wa 9 2020, siku ya Jumapili, ambayo itaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 10 alasiri itakuwa imekamilika event yetu hiyo.
Tarehe?
Yeah.
Utaratibu wa kwa mtu ambaye pengine sasa ana shauku na hamu. Nafahamu unajua Mazauji umesema ni season 4 hiyo inayofuata. Maanake kuna wadau wake ambao popote ambapo itakuwa inafanyika watakuwa wanahudhuria. Lakini natumai mnataraji kuona washabiki wanaongezeka, wale watu ambao wanahudhuria katika hii event wanaongezeka. Kwa wale watu wapya sasa ambao hawafahamu utaratibu, unawaambiaje kiingilio kikoje na utaratibu mzima wa jinsi ya kuweza kuingia katika hafla hiyo ukoje?
Kiingilio kwa mtu mmoja ni shilingi 20,000 na kwa watu wawili ni shilingi 30,000, na meza watu 10, I mean kama familia, ni 150,000, na kuna meza maalum zinapatikanika kwa shilingi 300,000 za Kitanzania.
Ya, napenda kuwatoa hofu wote ambao hawajawahi kuhudhuria lunch party. Niwaambie kwamba lunch party ni event nzuri sana ambayo inajumuisha burudani, elimu na chakula. Kwa hiyo wewe ndugu ambaye unanisikiliza au unanitazama, jua kwamba katika event hiyo pia utapata fursa ya kujuana na watu mbalimbali na kuongeza contact mbali na elimu na burudani na chakula utakazozipata siku hiyo. Karibu sana.
Naam, ni mwimbaji wa kasida chipukizi kama ambavyo ameitambulisha yeye mwenyewe na ametueleza, ametoa kazi yake mpya kabisa yeye kama yeye. Kazi nyingine alikuwa akishiriki kama kundi la Mazauj, lakini kazi yake binafsi ameitoa hivi karibuni, na mnaweza kumpa support, mnaweza mkaiangalia kazi. Kazi ipo kwenye YouTube.
Ipo kwenye YouTube.
Ni video tayari mmetoa?
No, nimeanza na release audio.
Audio.
Na pia video itakuja soon karibuni hapo.
Tutarajie lini pengine?
Tutarajie hivi karibuni, maana itakuwa surprise kwao, kwa watu ambao wananitazama.
Tayari umeshaanza kufanya utaratibu wote?
Ya, utaratibu tayari nishaanza kufanya, kwa hiyo watarajie tu soon tu hapa ya.
Kwa hiyo pengine soon. Kwa watu ambao wanataka kuisikiliza sasa hiyo audio ya umesema inaitwa Tusijisahau.
Tusijisahau.
Wataisikiliza kupitia channel gani ndani ya YouTube?
Waingie YouTube tu waandike Mazauji TV and then itakuja pale, wataona pale pale juu imekaa Sudi Ali, tusijisahau. Na pia wasisahau kusubscribe channel yetu hiyo, kwa maana kuna vitu vingi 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 vizuri vaja. Ya, kwa watarajie mazuri kupitia sisi, kwa wake karibu kiasi kama hicho.
Ni Sudi Ali kama ambavyo amejitambulisha mwenyewe, msanii ama mwimbaji chipukizi wa kasida ambaye ametoa rekodi yake hivi karibuni ambayo inasema Tusijisahau, na ameeleza mwenyewe kwamba ameandika mwenyewe mashairi na mashairi ambayo ndani yake yana mazingatio makubwa sana. Unaweza kama ambavyo ametuambia, unaweza ukaisikiliza vizuri kwa utuo wanasema kupitia channel ya Mazauj, na kupitia channel ya Mazauj kwenye YouTube unaweza kuona pia baadhi ya clip zinazohusu zile event zao, hafla zao ambazo wamekuwa wakiziandaa mara kadhaa. Naposema kwamba ni hafla zenye ubora, namaanisha kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuhudhuria katika hafla hiyo. Tujiandae pia na hafla ijayo ambayo wametuambia hapa itakuwa ni tarehe
Tarehe 6 mwezi wa 9.
6 ya mwezi wa 9, siku chache zijazo, Mazauj Lunch Party ambayo inakusanya vitu tofauti tofauti ikiwemo burudani za kasida, elimu na mambo mengine kama hayo. Kwa niaba ya mwimbaji wangu wa kasida hapa, jina langu naitwa Khamis bin Nasr. Hii ni Babdeo Miladu Online TV. Shukran.
Tusijisahau,